Tiki na Roho Mtakatifu. Nena na Bwana. Nataka watu waombe. Ni wakati wa maombi. Vunja maagano yao, maneno yao, mazungumzo yao waliozungumza. Wakati mwingi unaota watu waliokufa miaka 19 chini, ujue bado kuna mlango hao watu wanaingilia. Lazima uyafunge katika jina la Yesu. Lazima utoke, bila hivyo bado utakuwa na mateso, magonjwa ya laana za ukoo. Kwenu watu wanaumwaga na viuno, wanaumwaga na vichwa, wanapoteaga macho. Hiyo ni maagano yaliyowekwa na wazee wenu, na mpaka utoke katika hayo maagano. Ingia katika anga yako kwa ajili ya neno la Mungu. Wewe ndio utakayeingia katika anga yako, hakuna mtu atakayeweza kukuingizia. Wewe mwenyewe ingia katika anga yako, vunja maagano yao, ondoa maombi yao ya uongo, ondoa dhabihu zao, ondoa mateso waliokuwekelea, ondoa miungu yao, ondoa mahali ambapo walikuingiza katika maagano yao. Walikuingiza hata kwa chupa, walikuingiza hata kwa chakula, walikujia hata na ndoto, walikuja hata wakifanya mkutano na wewe na ndoto. Ingia katika anga yako katika jina la Yesu. Vuruga miungu yao, dagoni zao zikaweze kuanguka, zikakose nafasi katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, unisamehe dhambi, makosa na machukizo. Mungu wangu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Mungu wangu, futa majina yangu kwa kitabu cha shetani. Mungu wangu, unikumbuke. Nyosha mikono yako, tuko mbele za Bwana. Mungu wangu, Mungu wangu, unikumbuke. Nimesikia neno lako na nimeamini kwetu kuna maagano, hata maishani mwangu kuna maagano yanayozungumza kinyume cha maisha yangu. Katika jina la Yesu, kila maagano iliyo katika maisha yangu, naomba Bwana Roho wa Mungu ukashuke kwangu, ukanikomboe katika jina la Yesu. Ruhusu Roho wa Bwana ndio huyo anakuja kwako. Roho wa ukombozi, Roho wa maisha, Roho wa ukombozi anakutoa mahali ulikuwa kwa mateso, akuweke katika maagano ya Mungu. Roho wa Bwana ndio huyo anakuja kwako. Biblia inasema kwamba walikaa mahali pamoja, ndimi kama moto, moto ndio huo juu ya kichwa chako mpaka kwa miguu yako. Nasikia moto ndio hiyo kwa rolu ya chini, ndio hiyo, ndio hiyo, malaika wa moto ndio huyo kwa rolu ya chini, ndio hiyo, ndio hiyo, huyo. Kubali ukakombolewe. Kila maroho iliyokufunga, kila mateso ya ukoo wenu, kila mateso ya kudharauliwa, kila mateso, naondoa mateso kwako, naondoa shida kwako, naondoa kudharauliwa kwako. Moto ndio huo unashuka juu yako, moto unatenda kazi. Roho wa Bwana anatembea sasa mpaka kwa watoto, naona moto unashuka. Magano ya kurimaika, dalo tamaina, maroho ya kujinyonga inatoka katika jina la Yesu. Kila miungu inaungua, kila vibuyu ya machupa, kila majini zinazozungumza kwa area yenu inaungua sasa. Kila miti inayo remote maisha ya watu inaungua kwenu. Naona inaungua, inavunjika, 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 inavunjika katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu sasa.
Pokea msaada wa Mungu, pokea ukweli wa Mungu ndani ya maisha yako, pokea uwezo wa Mungu, tembea na uwezo wa Mungu katika jina la Yesu. Magonjwa yanapona ya kila aina. Kuna wale wako vitandani wapone, kuna wale wako mahospitalini wapone, kuna wale wako manyumbani wapone, kuna wale ambao wamekosa pesa za bili ya hospitali wapone na wa release kutoka sasa katika jina la Yesu. Kuna mama anatoka damu apone, kuna mama wazimu amefungwa apone katika jina la Yesu. Kuna mtu anayetembea kwa barabara apone sasa katika jina la Yesu. Watu waliochanganyikiwa wapone katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Kila ndoa zilizo na mateso na wachilia uponyaji, biashara zilizo na mateso na wachilia uponyaji. Kuna wale wanaruka na ndege sahii wanaenda ng'ambo, Bible mine my Father, na wachilia uponyaji wa maisha yao, na wachilia uponyaji wa kazi zao. Bwana ukawakumbuke na kuheshimu, na ninasema asante Baba. Tunaomba kwa ajili ya dhabihu zetu, omba kwa ajili ya dhabihu yako Baba, kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Ulisema Baba, unapopita tusikue mikono mitupu. Baba, ukatubariki mazao ya mashambani, ukatubariki mazao ya manyumbani, kila mahali Bwana watu wako wamekuja. Na Yesu tunaomba, mtu aseme
Amen.
yes.